Mwanzo nitaanza na hii moja tu. Sun, sun, sun. Power, power, power. Sun, sun, sun. Power, power, power. Sun, sun, sun. Power, power, power. Wanawake hoye! Hoye! Vijana hoye! Hoye! Mababa hoye! Hoye! Wako mababa leo. Haya, kwa majina naitwa Hafsa Salim Shirazi, mi ndo chairperson Old Town upande wa Shofco. Shofco imetuletea manufaa makubwa sana. Mpaka sasa tumeingia, lakini tumeona manufaa makubwa sana. Manake hapa tuko na ma committee members wetu wa Old Town, tuko na mama wetu wa Mvita, Madam Catherine mwenyewe, kuna mama wetu hapa anajua mwenyewe, atajisema jina lake. Manake mimi nikilisema naweza kosea. Sawa? Mimi nimefurahikia kuwa part of Shofco. Wajua kwa nini? Mambo mawili tu. Maendeleo kutoka urban poverty to urban promise. Urban poverty to urban promise. Hiyo ndo kitu tumefurahikia. Manake sisi Old Town ilikoko ni mahali ambapo kumesahaulika. Tuna shida nyingi. Tuna mambo ya masewage, tuna vipanga, kuna vijana hawana makazi. Ushanelewa? Tuna mahitaji mingi, maji yenyewe hakuna, au sio Aisha? Maji hatuna. Sasa hii ndio maana tunataka sisi tupate hizo maendeleo, na maendeleo yanakuja through Shofco.
Okay, ningeomba uweze kutueleza kuhusu hoja moja ambayo umeitaja. Naomba uangalie hiyo kamera hapo. Achana na mimi. Hoja moja ambayo umeweza kuitaja ya usalama, sasa tukizungumzia vijana wa vipanga. Tumie lugha hiyo. Ni swala ambalo limeweza kutetelesha ama kutatiza swala zima la usalama. Kwa upande wako, tungependa tu uweze kutueleza Shofco inaangazia vipi hilo swala, ama shirika kama hili linahakikisha masuala ya usalama yanashughulikiwa vipi, hasa tukizungumzia vijana wadogo ambao wanajihusisha katika uhalifu na ikizingatiwa kuwa hao pia ni sehemu ya jamii.
Sasa kwa upande wa Shofco, sisi kama kamiti tuliochaguliwa, walifanya kura, wakatuchagua, wakajua hawa ndo viongozi wa pale Mji wa Kale. Wanaenda kila mahali wanaangalia wale viongozi mwanzo ambao wako pale na ambao ni member wa Shofco. Sasa katika sisi viongozi tukaanza kueleza vijana kuhusu Shofco na miradi waliokuwa nayo. Katika hayo miradi kuna miradi ya vijana ya kuwatia kwenye TVET, kwenda kusoma hizo vocational classes, kuna ICT, kuna mambo ya engineering, electrical, kuna mambo ya plumbing, kuna hospitality, mambo mingi sana. Ushanelewa? Sasa tulivyozungumza na vijana wetu, tulianza, Madam Helen hapa, hawa ndugu zangu wote waliowekwa hapa, tuliita kama meeting hivi ya kamiti, kama baraza. Ushanelewa? Ilitokezea ambapo ni ofisi yetu, tuna ofisi pale Eleven House, tukawaitisha watu wa mtaani waje wasikie wenyewe. Nashukuru tulikuwa na watu wa Sacco, Madam Nadia na mwenzake Will P walikuja. Ushanelewa? Tulikuwa na SL Department, Sustainable Livelihood walikuja, Madam Emily. Ushanelewa? Madam Catherine pia alikuwa ni facilitator, akaja pale, na saizi ndio Mvita coordinator wetu. Walikuja wakaeleza faida ya Shofco kwa vijana, kwa wamama, kwa jamii. Ushanelewa? Hao vijana sasa walivyosikia hivyo, wengi walikuwa wengine ambao wako maskani lakini hawajui watafanya nini. Walivyopata kuingia kama ma members, walijua watapata kusoma. Sasa katika hapo wengine, sisi saizi twashukuru kama wavulana 15 hivi walichukuliwa katika program ya kwenda kusoma tu. Ushanelewa? Na kuna wengine kama 10 walipata grants za biashara. Ushanelewa? Sasa hii ukiona kijana ametoka maskani, hana kitu chochote, alikuwa kwa hafanyi. So of course atashika panga. Atakaa, manake anakaa bure, anatumia zile mihadarati zinamharibu akili, hana kitu cha kufanya, hana matumaini ya maisha. Lakini sasa tukipata kuona vijana wamepata kusoma, ye mwenyewe mwelekeo wake anajua nina mwelekeo mzuri mbeleni. Ushanelewa? Sasa amepata kusoma, wafikiri atakaa akikaa maskani au atakaa na watu wabaya au atakaa akitumia mihadarati kuumiza watu, kujaribia maisha yake, atakaa kweli? Sasa Shofco tumeifurahikia, manake tumeingia si muda mrefu hii mwaka, lakini tumeona mafanikio yake. Hata Madam Catherine ametuambia hii wiki Ijumaa kutakuja kuletwa maji fresh. Maji fresh ni donda sugu sana Old Town. Manake sisi Mji wa Kale hatuna maji fresh, twapata labda mara mbili mara tatu, na sio nyumba zote. Maji tunayotumia ni ya kisima. Ushanelewa? Hii tayari ni shida kwetu sisi. Na kuna program inayokuja inaitwa Youth Voice. Vijana wetu pale pale wa mtaani tuliwaona wanaweza, wamechaguliwa kama ma youth leader.
Tumeenda kusambaza, tukueleza watu, kupatia yani maelekezo ya hii Youth Voice kwa mtaani, kuendea na huyu kijana wetu ambaye yuaitwa Abdullahi Haji. Na tumepata response nzuri sana kutoka kwa vijana. Maanake wakiona kijana mwenzao tayari amekuwa empowered, yeye mwenyewe amepata nguvu na hii SHOFCO, amepata maelezo, amepata kujielewa, kujithamini, kujua kama ana malengo mazuri mbeleni. Imefanya vijana saizi wanataka kuja kuanza hiyo miradi. Na tunatarajia kuanza hii Jumamosi meeting yao ya kwanza ya vijana, na sisi kama wamama wa mtaani na wa viongozi mtaani tuko tayari kuisupport. Ushanielewa? Maanake tunataka vijana wetu wakikaa bila kufanya kazi ndio wanakuwa wabaya, lakini seti ni wabaya kwa kutaka kujitakia, lakini mtu hana mwelekeo mbele, hajashikwa mkono. Sisi wengi hapa ni mamenta, tumejitolea kusaidia kushika vijana wetu, ushanielewa? Na tumewamenta wengi, lakini bado wako wengi ambao tunataka kuwamenta, ushanielewa? Na bado wako wengi ambao wako mashinani, na hii Youth Voice italeta hiyo hiyo mwelekeo, kwa sababu hii Youth Voice imekuja kutoka kwa SHOFCO ambayo ni NGO, imetupa paka sisi nguvu, ushanielewa? Lazima watu washikane, wawe pamoja, kama twende na ile mkono mmoja, ili tuangalie kweli hawa vijana wetu wataendelea. Na yes.
Kuuliza, naona umegusia masuala mengi muhimu. Naona nikisoma SHOFCO naona pale chini kuna kauli mbiu empowering the community. Ndiposa nataka kuuliza maswali haya ambayo naweza sema yako very sensitive. Tukiangalia swala la hilo hilo la usalama la vijana, katika utafiti ambao sisi binafsi tumeweza kufanya tumegundua kuwa mama pia, kunradhi kwa kusema hivyo, lakini mama amekuwa chanzo kikubwa cha kuharibika kwa mtoto hasa wa kiume, kwa sababu swala hili linatokea, mtoto pengine anajihusisha na uhalifu, asasi za kiserikali ama za kiusalama zinajitokeza kulivalia njuga swala hilo, lakini anakuwa wa kwanza kumtetea yule mtoto. Kupitia SHOFCO, unaona ni yepi ambayo mmefanya ama ni yepi ambayo mnastahili kufanya ama jamii itarajie nini, hasa tunapozungumzia mama huyu ambaye si kina mama wote, lakini wale wachache ama wengi ambao wanamtetea mtoto mhalifu?
Sasa kuanzia kwa njia yetu sisi tuliofanya ya kamati yetu, sisi tumekuwa vijana tumewahusisha kwa mambo mengi. Hatukuweka tu wamama peke yao, lakini vijana pia pamoja na wazee, watu wazima. Sasa kitu tunafanya sisi, hii Youth Voice ikianza sasa, tunataka vijana wajieleze wenyewe, wajijue, wajitambue, wako wapi, wanataka nini, wanaenda wapi. Ushanielewa? Alafu baada hii najua pia kuna community voice. Hapo hapo katika hapa hii Youth Voice kuna viongozi ambao watakaokuja lazima wazungumzie, kama mzazi lazima asikie yule mtoto wake kumbe yuaumia kwa kitu fulani. Ushanielewa? Kuna watoto ambao wamekosa kusoma na wana akili, labda wazazi hawakuwa na fees, labda yule mzazi angeeleza watu wenzake au angeenda kwa jamii au maofisi, kama sisi tuna Old Town Residents Association, angekuja kwetu sisi au angetafuta watu, angepata watu, tungejaribu kumtafutia basari, tungejaribu kutafutia njia. Wazazi wengi wajua wananyamaza, ndio ubaya watu wetu mtaani. Wengi hawataki kueleza shida zao, na hapo ndo watoto wanaumia. Sasa tunataka watoto wajieleze, maanake wao washakuwa watu wazima. Ukishafika miaka 18 unajielewa. Sasa tunataka kijana aseme, bwana, mimi nataka leo nitaka kwenda kufanya mambo ya ubaharia, sikupata njia fulani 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 mwafaka. Ushanielewa? Maanake hizi vitu vinatolewa kwenye mitandao, vinaandikwa kila mahali, lakini mara nyingi vijana hawapati. Na hiyo ndo kitu tumepata tena, mamangu hapa aweza kushuhudia na ndugu zangu hapa, vijana wengi wasema hawapati hizo nafasi kuzijua. Ushanielewa? Sasa sisi tunataka hizo nafasi zikija, SHOFCO ndo wa kwanza ambao tumepatana na wao ambao ni international NGO, lakini tunataka kuleta na wengine na wengine ambao watasaidia vijana. Wakisema kijana, labda mimi sipati nafasi ya kusomea maybe ufundi wa magari, ushanielewa? Tutatafuta partner through SHOFCO, through watu wengine, ili wale vijana tuwatafutie nafasi ya kuwa sustainable. Ushanielewa? Ile njia ya kumtafutia yule kijana awe na nafasi katika jamii, awe na kazi, awe na biashara. Wajua akishajimudu yeye, ndo kesho pia atafikiria nitaoa, nitakuwa na family na nitajua kujimudu. Sasa wazazi pia wana makosa, maanake wengi huwa hawasikizi watoto. Hawana masikio ya kukaa kusikiza mtoto shida zake. Mtu anaona mtoto akishakuwa mtu mzima ndo ashamaliza kulea. Lakini kuna mama zetu hapa mpaka kesho analea wajukuu. Ushanielewa? Lakini kuna wazazi wengine mtoto akishafika mtu mzima, akishafika high school unaachia kamba. Na tumeona mpaka mtaani watoto wengi wameachia kamba baada ya kufika form 1, form 2. Mtu akisha drop ndo basi. Lakini sasa yule mtoto akishakaa vile bila kumaliza form 4 atakwenda wapi?
Na hayo ndo vitu tunataka sasa tuanze na hawa vijana wenyewe wajielewe, waanze kuzungumza, wawe free kusema bila kubaguliwa, bila kukemewa, bila mtu kusema chochote, awawachie waseme. Lazima vijana wapate nafasi kujielewa na kuzungumza na kusikizwa. Sawa? I think hayo mimi nimesema na nikiendelea kusema naona nitasema mingi. And nashukuru kwa SHOFCO sana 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 kuanzisha hii program ya Youth Voice. Manake hii itapeana nafasi vijana wajisimamie wenyewe na kujitakia mwafaka au mwelekeo ambao utawaletea manufaa mbele. Asante Dr. Odede, tunakushukuru. Sun!
Power!
Sun!
Power!
Sun!
Power!
Power!
Sun!
Power!
Sun!
Power!
Sun!
Haya, asanteni.
Mvita hoye!
Hoye!